Mitaa ya mabanda ni radhi mtazamaji, wamelitaka bunge la kitaifa kupitisha sheria ya kuwezesha sekta ya kilimo kufaidi na hazina ya ushuru ili kuwafikia kilimo cha umwagiaji maji mmea haswa katika maeneo kame. Akiwa mbele ya kamati ya umma PPC inaongozwa na mbunge wa Turbo Janet Chepkemoi CTNA, kikosi cha viongozi kutoka shirika la SHOFCO kikiongozwa na Boniface Gatobu wamesema ombi hilo likipitishwa litakuza sekta ya kilimo. Katika ombi hili mtazamaji, SHOFCO inataka sheria ya umwagiliaji mimea maji katika maeneo ya Nyanza, Pwani na maeneo mengine walifaidika na msaada wa mbegu.
Chair, is that by proposing this irrigation infrastructure, we are not proposing the starving of the funding of roads. It's just a part of the cake. And we feel Mwananchi is overtaxed. We also have tremendous respect of the work the National Assembly has done in allocating funds to the Ministry of Water and other ministries. But in our humble view, we feel if we can have more resources, because all these low-hanging fruits, I've given you the example of Turkwel Gorge Dam. Fortunately, the current PS of Treasury, Honorable Chris Kiptoo, was the PS for Environment when I was at the President's Delivery Unit, and he commissioned a study to try and understand why was there a rise in the water levels of the lakes in Kenya, Baringo, Lake Turkana.
Why is it that you want RLMF, which is created under a statute and has its own structures? Why do you want to draw money and have no relationship with NIF? Why do you want to draw money from there and take it to where you could actually have requested more funds from the Ministry of Agriculture or the Ministry of Water, sorry?
Serikali ya Kwale.